Hi everybody, karibu kwenye kipindi cha Truth Transforming Generation. Leo tutajifunza kwa habari ya mbinu nne zinazoweza kusaidia kujenga hali yako ya kujiamini. Watu wengi hali yao ya kujiamini imekufa ndani yao mara baada ya walivyosikia maneno ya kuwakatisha tamaa, walivyotendewa matendo ya kuwavunja mioyo na watu wao wa karibu au watu ambao sio wa karibu yao. Leo tutajifunza mbinu nne ambazo ukizipractice, ukizitendea kazi, zina uwezo wa kukusaidia kutoka katika hali ya hofu na kukurudisha katika hali yako ya kujiamini. Mbinu namba moja, tambua ya kwamba wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ukishatambua kwamba mimi Emmanuel nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hata kama maneno yote yatakayozungumzwa na matendo yote nitakayotendewa mimi, nikijikumbusha tu kwamba thamani yangu inafanana na thamani ya sura na mfano wa Kristo, uhai nilionao, mambo ninayoyafanya, ruhusa ya kuishi imetokana na ruhusa rasmi ya Mungu. Kwa kusema hivyo, mimi ni wa thamani, hakuna jambo lolote litasimama mbele yangu na kunivunja moyo. Jambo la pili au mbinu ya pili itakayokusaidia kushinda roho ya hofu na kujenga hali yako ya kujiamini, tunasema kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe. Kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe inamaanisha kitu gani? Kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe lazima uambatanishe mambo matatu. Jambo la kwanza tunasema lazima uwe na kitu kinaitwa self positive talk. Lazima uwe na haiba au tabia ya kujinenea maneno yote ambayo ni chanya kwa ajili ya hatima yako. Ulivyoanza hiyo project, watu gani walikuja wakakukatisha tamaa? Nehemia akasema, mtu kama mimi ninawezaje kukimbia? Akarudi kujenga ukuta wa Yerusalemu. Hivyo basi, katika hilo jambo unalolipitia au katika jambo unalolifanya, watu wanatokea kukatisha tamaa. Jikumbushe au jinenee, kuwa na maneno ya positive talk. Yani, mimi ni wa thamani, hili nitaliweza, hili nalifanya, yuko Mungu ananisaidia. Hata kama wanadamu wote mkinikimbia, Mungu yupo atanitetea. Kwa hiyo watu wote watakaotokea kukatisha tamaa, ukijikumbusha kwa maneno chanya kuelekea hatima yako, na kuhakikishia kuna uwezekano mkubwa wa kuiua hofu iliyotokana na matendo ya kuumizwa waliokutendea. Jambo la pili katika kuwa nabii wa maisha yako mwenyewe, tunasema lazima uwe na kitu kinaitwa instruction self talk. Lazima uwe na sentensi elekezi za maisha yako. Hii itakusaidia kuwa na utaratibu rasmi wa maisha yako. Kwa mfano, umedhamiria na unajiambia ndani ya roho yako kwamba kesho nitakwenda kukutana na mtu fulani. Katika interview hii nitaingia pasina shaka, nitaingia, nitafanya na nitatoka nikiwa mshindi. Ukiwa na instruction self talk, hautakuwa mtu wa kugahirisha mambo. Hata kama watu watakuja kukatisha tamaa, akili yako itakuwa inakumbuka ya kwamba mimi ninaweza kufanya jambo hili na natakiwa kufanya jambo hili, na hali yako ya kujiamini itarudi. Jambo la tatu, lazima uwe na kitu kinaitwa motivation self talk. Lazima uwe na sentensi hamasa. Sentensi hamasa ni kwamba hata hili ambalo nalipitia nina uwezo wa kulifanya, nina uwezo wa kushinda katika huu mtihani, nina uwezo wa kupita katika hali hii ngumu. Katika kunena mambo kama hayo, sentensi kama hizo, ubongo wako na hali yako ya nafsi inaamka, inaanza kuona ushindi ambao hapo mwanzo ulikuwa uoni. Unaanza kuona kuendelea mbele ambapo hapo mwanzo ulikuwa unaona ukomo, na kwa kufanya hivyo hali yako ya kujiamini inarejea. Jambo la tatu linaloweza kusaidia kurudisha hali yako ya kujiamini, lazima utambue na kuligundua kusudi la maisha yako. Haujaja duniani kuwa mtalii. Mungu amekuleta kwa kusudi maalum. Kitendo cha kuligundua kusudi lako la kuumbwa kwako linakupa hamasa ya kuiona assignment yako ukiwa hai hapa duniani. Imagine umetambua mapema kabisa wewe umeitwa kuwa mwalimu, au umeumbwa ili kuwa mchekeshaji, au umepewa kusudi la uongozi, leadership, una spirit of leadership ndani yako. Ukishagundua Kusudi lako ni sawa na kugundua unataka kwenda wapi na ukiwa na nauli toshelevu ya kukufikisha. Dira ya maisha ya kwako ukiwa hapa duniani imefungwa kwenye kusudi la kwako. Watu wote wanaweza kukuambia mambo yoyote ya kukumeza, lakini kila mara unapokumbuka unatakiwa kwenda wapi na kufanya nini na kutimiza assignment yako hai na kutimiza assignment yako ukiwa hapa duniani, na kuhakikishia hali yako ya kujiamini inarejea. Jambo la tatu, tambua ya kuwa ndoto yako ni ya muhimu na hivyo kuna watu wanahitaji ili waweze kufaidika nayo. Imagine Mungu amekuita uwe mwalimu au una karama ya uongozi au una kipaji fulani cha mchezo wowote. Hicho kipaji cha mchezo ambacho Mungu amekupa kinahitajika kwa watu. Kila mara jikumbushe ya kwamba hiki kipawa, hii karama, hiki kipaji nilicho nacho kinahitajika kuwafaidia watu wengine. Kwanza kitanifaidisha mimi, lakini pia kinahitajika kuwafaidisha watu wengine. No matter how watatokea watu wa kukatisha tamaa, kwenye akili yako inajua ya kwamba hiki ninachokifanya kinahitajika kwa watu wengine. Jambo la nne, jambo la tano litakalokusaidia kuamsha hali yako ya kujiamini linaitwa ndoto yako inaweza kuwa tishio kwa watu wengine, hivyo watu wanaweza kukuacha. Hilo jambo unalolifanya linaweza kugeuka kuwa tishio kwa watu wengine, wakageuka aidha kukukatisha tamaa, wakageuza kukusema vibaya. Usiogope, kwa sababu hiyo ndoto ulionayo inawezekana kabisa ikageuka kuwa tishio kwa watu wengine, na kwa sababu hiyo wakageuka kuwa maadui zako, na kuthibitishia, usiwachukie, usiwabeze, yapokee wanayoyasema, lakini usikubaliane nayo. Endelea kufuatilia kusudi la kuumbwa kwako. God bless you and see you later.